Hakika yeye ndo kiboko yangu, jua likiwaka ikinyesha, utembo na
Okay, ni kwa mara nyingine tena najaribu tena kukusogezea zile ngoma zote ambazo Harmonize kwa kipindi cha nyuma alizifanya zikawa poa katika swala zima la audio, lakini katika swala zima basi la video basi akazizembea. Hii ni ngoma ambayo Harmonize hakuifanyia video, na baada ya muda mfupi ngoma hii ilitrend katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti, na hapo ndipo alipofeli kwamba ngoma ina trend katika mitandao ya kijamii ikiwa kama audio, lakini katika swala zima la video msanii yeye mwenyewe binafsi ana feel kwamba asitoe video hiyo, kwani ni kama atapoteza pesa yake, lakini kulingana na kwamba ameshagundua kwamba alifeli katika sehemu gani, basi yawezekana basi mabadiliko yakawepo katika kipindi hichi kwa nafasi kubwa, na kama akilifanyia kazi jambo hili basi itakuwa ni jambo jema sana katika mziki wetu wa Bongo Flava kwa nafasi moja au nyingine. Ni kwa miaka michache tu tangu atoke katika lebo ya WCB, lakini unaweza kugundua kwamba miaka miwili mpaka miaka mitatu aliyotoka katika WCB mafanikio yake yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini baada ya kuwepo katika relationship baina yake ya yeye na Kajala, basi mafanikio yake yakapungua kwa nafasi moja au nyingine, tukaona kwamba aliporomoka kwa kiasi fulani, na kwa hivi sasa tena lengo la kutaka kurudi kwa mwanamke huyu limesababisha watu wengi sana kuwa na attention kubwa katika swala zima la muziki wake, pamoja pia na mazingira ambayo yeye mwenyewe binafsi anakuwa akiposti katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia katika Snapchat. Sasa utagundua kwamba watu wengi wapo very very close katika mitandao yake ya kijamii kwa kipindi hichi. Kama akifumua goma lingine la namna hii, basi watu wengi watalifuatilia kwa nafasi moja au nyingine na atajipatia pesa kuliko kukaa tu katika swala zima la mahusiano ambayo basi yanaweza pia hata yasifanikiwe kwa nafasi moja au nyingine. Kama alivyoachia single again kipindi ambacho ameachwa, pia hata kipindi hichi akiachia ngoma kipindi ambacho nataka kurudiana naye, basi kwa nafasi moja au nyingine, basi anaweza ikawa ni ngoma moja kali sana, tofauti na kipindi ambacho chote tumekuwa tukisikiza ngoma zake nyingine nyingi. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni mafanikio mema kwake Harmonize. Bye bye for now.